Akuja hapa mumsikie maneno yake sasa.
Mtwapa oye! Mtwapa oye! Nikisema harambee, sema one term kubwa mpaka William Ruto atetemeke. Harambee! Hapana, hiyo haiwezi tetemesha William Ruto. Harambee! Aende asiende? Leo ni siku, unajua kwanza huyo William Ruto alituambia ati kwa mkutano yetu kila wakati tunataja yeye. Wewe William Ruto, wewe, kwa sababu mimi najua unaangalia wewe William Ruto, wewe. Wewe ndiye naambia William Ruto, na sisi hapana ogopa wewe. Wewe ni mtu ya kawaida. Wewe William Ruto tunakwambia usiseme tunakutaja kila Sunday, na usiseme tunakutaja kwa mikutano yetu kila siku. Hata shetani tunaongelea mambo yake kila Sunday kwa sababu yeye ni mtu mbaya na wewe na yeye ni kitu moja. So tukikutaja ukubali tukutaja kwa sababu wewe na shetani ni kitu moja. Sawa sawa. Mimi nasema tu kitu moja. Viongozi wetu ambao mko hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watu wa Mtwapa wamesema huyu William Ruto tunapatia yeye term moja. Yeye anatuambia anataka term mbili. Kama anataka term ya pili, kama anataka term ya pili, either arudi high school akasome, ama nyinyi term ya pili muweke jela, afungwe asifungwe. Ni mwizi si mwizi? Jambo ya mwisho, wewe Mheshimiwa William Ruto, wachana na watoto wadogo. Leo ameshika kijana mdogo, ameweka yeye ndani, alafu ameua yeye akiwa ndani, wamesema ati kijana amejipigisha kwa ukuta. Wachana na vijana wadogo, pigana na wanaume wa rika yako kama huyu Rigathi Gachagua na huyu Kalonzo Musyoka, si namna hiyo? Na mwisho kabisa, wakati William Ruto alikuwa anazunguka pale Mount Kenya, sisi ndio tulichagua yeye. Alikuwa anazunguka akilia, akimwaga kamasi, sisi tukashika yeye mkono tukachagua yeye. Kazi ya kukufanya rais, kukujenga, tulitumia miaka 3. Kazi ya kukubomoa, tutabomoa na siku moja. Tutabomoa na siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Mwisho tuko hapa na msichana mkubwa sana, mbunge wa miaka 29, Mheshimiwa Gacheri.
Watu wa Mtwapa hamjambo? Kama unaniona nipungie mkono hivi jamani. Mimi nataka niambie serikali ya Kenya. Leo wamemuua kijana anaitwa Albert Ojwang. Tunataka mwanzo tujue walimshikia nini huyo kijana. Wanasema ya